Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe, na haswa ukishamuona Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko hapa, bila shaka unaona mambo makubwa kabisa yanakwenda kujiri. Na kabla ya kwenda kumsalimia, mimi nikutambulishie kipindi ambacho tuko nacho maalumu kabisa. Hichi ni kwa ajili yako na hiki kina mambo mazuri mno ambayo bila shaka tunataraji utakwenda kunufaika nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kipindi chetu hewani ni maalumu sana kwa ajili yako. Kinaitwaje? Je, chama cha Freemasoni na chama cha Hizbullah, kipi chenye kuweza kufikia, chenye kuweza kufanya mwanadamu akawa tajiri zaidi ulimwenguni? Hili ni swali ambalo lipo ndani ya kipindi chetu. Kwa hivyo ndugu yangu, kipindi chetu hewani, chama cha Freemason na chama cha Hizbullah, kipi kina utajiri uliosheheni kuliko kingine? Hichi ndio kipindi chetu ambacho bila shaka tunaanza nacho leo, na kisha tutakwenda kukifuatilia kwa kina kabisa, kuingia ndani na kutazama yaliyojiri ndani ya kipindi hichi. Ndugu yangu, mimi nikwambie tu, kipindi hichi kina ladha, kitamu, kinapendeza, kadhalika kinakutoa ulipo, kinakupeleka mahala pengine. Mambo ni mazuri kabisa, na muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tumetoka katika safari ya Kenya, tumefika katika jiji la Dar es Salaam, neema zinazidi kutawala, kheri juu ya kheri inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, baada ya safari kutoka katika ardhi ya Kenya Mombasa, na sasa tuko rasmi kabisa katika ardhi ya Dar es Salaam na mambo yanaendelea, ni moto kweli kweli. Ndugu yangu, nikwambie tu, nikualike muda huu sasa kuwa tayari kwenda kutufuatilia na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwenda kuyajua yale makubwa kabisa, nayo maswali matatu maridhawa kabisa ambayo bila shaka unakwenda kunufaika nayo. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Mbele tunacho kipindi ambacho ni maalum, kipindi ambacho kinasema chama kipi kina utajiri zaidi ya kingine, chama cha Hizbullah au chama cha Freemason?
Yallah.
Nalo swali langu ambalo nitaanza nalo katika kipindi chetu hichi.
Sahihi.
Swali langu la kwanza kabisa, tunaomba kujua, je, nguvu ya Qur'ani imekaa mahala gani?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Hili ni swali mujarrab sana. Ni kipi chama chenye nguvu baina Hizbillah wa Hizbi Shaitan? Ni kipi chama chenye nguvu baina ya chama cha shetani kwa maana Freemason na baina ya chama cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa maana Hizbullah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya majibu anayajibu yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya ya 56. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi Humul ghalibun.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema yoyote yule ambaye atakayemtawalisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tena Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake akawatawalisha hawa, wakawa ndio mawalii wake, ikawa ndio dira yake, ndio mwelekeo wake mtu huyo. Walladhina amanu, sio hao tu kwa maana Mungu na mtume peke yao, lakini hata kwa wale waliye muamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakaijua kuitumia vema Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema fa inna hizballahi, hakika hichi chama cha Allah subhanahu wa ta'ala, humul ghalibun, hao ndio watakaoshinda na kufaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Unaiona aya namna ilivyokaa, al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, ni kwamba katika hali ya namna hii inaonyesha wazi ya kwamba kumbe nguvu ya Qur'ani inapatikana katika Hizbillah, kwa maana chama cha Allah.
Naiona vizuri, naiona vizuri shekhe. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikiwa chama cha Allah ni nini sasa? Alafu sehemu nyingine katika Suratul Mujadila Allah anasema istahwadha alaihim shaitanu faansahum dhikra Allah ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitani humul khasirun.
Allahu akbar.
Ana maneno haya.
Naam.
Allah anasema stahwadha alaihim shaitan, kuna watu shetani kawadanganya, kawachezea. Sasa wanatoa kafara wazazi wao, wanatoa kafara watoto wao, wanatoa kafara za kila namna, wanafanya shirki na mabaya na machafu. Dunia sasa inapata wasiwasi kwa uwepo wa watu hao, wameghilibiwa, wakadanganywa na shaitan.
Shaitani.
Faansahum dhikra Allah, shetani alichokifanya akawasahaulisha kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Yani wamesahau kwa maana kuna Hizbullah, kwa maana chama cha nani?
Hizbullah cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho pia kina mafanikio na utajiri na kimesheni makubwa zaidi kuliko chama cha shaitan.
Shaitani.
Kwa nini Allah anasema ulaika hizbu shaitan, hawa ambao wamejiunga Freemason wakaachana na habari za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao wapo katika chama cha shaitan, kwa maana Freemason.
Shaitani. Mason.
Ala, Mwenyezi Mungu anaweka harfu tambihi wa taujihi samii ila jihati lmutakallimi, ya kwamba anaweka harfu ambayo inamzindua na kumwamsha mtu mzungumza, yani huyu mtu ambaye anaisikiliza amwelekee mzungumzaji anachotaka kusema ni nini, chenye faida gani kwa hawa wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema sikilizeni nyinyi, inna hizba shaitani, hakika kile chama cha shaitani, kwa maana Freemason na vyama vingine, humul khasirun, hao ndio wenye hasara.
Hasara.
Kumbe hapa tunapata picha sasa.
Naam.
Kumbe mtu akijiunga katika chama cha Freemason, maana yake mwisho wa siku ni kuingia katika hasara.
Freemason. Hasara.
Na huku Mwenyezi Mungu anasema inna hizballahi humul ghalibun. Kumbe tunapata ya kwamba mtu akijiunga na chama cha Allah, huyo amefaulu na atashinda mitihani yote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunamwona sasa Mwenyezi Mungu anabainisha baina ya makundi haya mawili.
Yalla yalla, sahih.
Maana yake na ni kweli, na ndio maana unaona makundi haya watu waliojiunga katika ushaitani ikifika mahala wanalazimishwa kufanya matendo ya ajabu kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwisha eleza.
Machafu, naam.
Kumbe tunaona kwamba tunapaswa sasa moja kwa moja kurudi katika misingi ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kushinda katika yale Mazito mazito.
Sahih, subhanahu wa ta'ala, sahih.
Sasa mimi ninalo swali kabla ya kuendelea, baada ya kutazama pande zote mbili, tumeona Mwenyezi Mungu kwamba mtu katika upande wa Mwenyezi Mungu huyo atapata faida, atanufaika, na mtu ambaye katika upande wa sheitani atakuwa kwenye hasara.
Sahihi. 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 Shaitani atakwenda kuvuna hasara tu.
Sasa swali langu liko hapa.
Naam.
Chama cha Freemason au chama cha kisheitani kina alama ambayo ni 666.
Sahihi. Sita. Sahihi.
Je, chama cha Allah kina alama au nembo ambayo itafanya hii niingie katika chama cha Allah? Ipo kweli au ikoje?
Sahihi. Nembo ipo, ipo na ipo katika hali za namna gani, na ni namba ngapi hiyo nembo ya Allah?
Nembo
Kimaarifa tunasema laqad shaa Allahu taala bihikmatihi an yukhbia fi kitabihi hadhihi almu'jiza, ya kwamba ametaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake anazozijua yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kuzificha ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala hikma hizi na muujiza mkubwa Mwenyezi Mungu ameuweka na akauficha ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'an.
mwenyewe.
Kwa nini? Kwa hali ifuatayo. Laqad bada Allahu subhanahu wa ta'ala kitabahu biayatin karimatin hiya bismillahir rahmanir rahim.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ameanza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani kwa aya, tena aya ambayo ni tukufu sana. Hiyo aya inaanza kwa maneno yanayosomeka Bismillahir rahmani arrahim.
Bismillahi rahmani arrahim. Allahu akbar.
Unaona maneno haya, fahiya awwalu ayatin fil Qur'ani lkarimi, nayo ni aya ya mwanzo katika mashaf, katika Qur'ani tukufu.
Naam. Naam.
Naelewa vizuri hapa.
Naam.
Lengo la msingi tunataka tuone Hizbullah, kwa maana chama cha Allah na alama yake.
Naam.
Humu kuna watu ambao wanahitajika kwa watu hao wafikie malengo yao. Watafanyaje? Wajiunge Freemason? Hapana. Kipo chama cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ukijiunga kwacho kila kitu kwako kinakuwa chepesi, mali zako zitakuwa nyingi tena kwa wepesi, lakini kadhalika biashara zako zitakwenda vizuri, lakini kadhalika ukitaka kuwa nyota kwa maana star utakuwa vizuri kabisa na mfano wa hayo. Hapa ndipo nataka niwaambie watu waweze kufahamu, hakuna haja ya kujiunga Freemason ukafanya mambo ya ajabu katika dunia hii. Zipo taratibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Na tumesema hii ni aya mwanzo katika aya zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Kitabu kitukufu cha Qur'an.
Lidha najidu rasula alkarima yabdau fi mukhtalifi a'malihi bihadhihi alayati alkarima. Kwa hali hiyo sasa tutamuona Bwana Mtume Muhammadin, jambo lolote analotaka kulifanya huwa anaanza kwa kutaja na kutamka Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Unaelewa ni nini?
Naam.
Simbo zio ni katika zile alama au dalili za Hizbullah.
Allah, Allahu akbar.
Swali ni moja. Je, wewe ambaye mambo yako ni magumu sana na unataka kupatikana wepesi biidhnillah kutoka kwa Allah na usio wepesi kutoka kwa chama cha shetani kwa maana Freemason. Hapa ndipo mahala ambapo tutahitaji kuelekezana biidhnillah. Watu wengi katika waumini watakwenda kuyapata makubwa biidhnillah. Wadhalika lithiqali hadhihi alayati wa ahmiyatiha, na sababu hiyo ni kwa sababu ya uzito wa aya hii, kwa maana bismillahir rahmanir rahim wa ahmiyatiha, na umuhimu wake. Kumbe hii bismillahir rahmanir rahim kwanza ni nzito, alafu pili ina umuhimu.
Naam.
Hapa jambo, kuna mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza tujue uzito wa bismillah upo wapi, lakini kadhalika tujue umuhimu wa bismillah upo wapi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Uko wapi?
Hapo ndipo tutaona hizballahi humul ghalibun, kwa maana chama cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kinakwenda kuchukua ushindi.
Allahu akbar.
Kwa maana hiki ndio chama cha mwenye maradhi atapona, ndicho chama cha mwenye mali anataka iwe nyingi itakuwa nyingi zaidi, ndio chama cha mtu ambaye anataka kuwa nyota, kwa maana kuwa star atakuwa star.
Naam.
Ndio chama cha kuepusha migogoro na mfano wa hayo, na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah. Lakini kwa sharti moja, katika sharti lake lazima ujue uzito wa bismillah umekaa mahala gani, na jambo la pili katika hayo ujue Umuhimu wa bismillah unapatikana mahala gani?
Naam.
Hapa ndipo mahala ambapo wengi tunakosa kuyajua maalumati haya, ndio maana mambo yanakuwa magumu, naona watu wanaamua kukimbilia kwa shetani. Hakuna haja ya kwenda Freemason. Twende sambamba katika darsa zetu hizi, wallahi utapata kitu ambacho naamini kitabaki katika dunia yako milele na milele, ila antakuma saa, mpaka kitapokuja kutokea kiyama.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Mpenzi mtazamaji wetu ambaye uko pamoja nasi, mimi nikwambie tu kwa wewe ambaye una maradhi, una dhiki, una mitihani imekuzonga, una mali zako zinakutesa, basi mimi nikwambie tu una nafasi sasa ya kuwasiliana moja kwa moja na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba hizo za WhatsApp ambazo ni muhimu sana. Ikiwa utawasiliana moja kwa moja utapata ufumbuzi wake, ule uzito wa bismillah pamoja uzito wake pamoja na ule wake, basi hapo utakwenda kufanyia katika hali iliyokuwa bora kabisa.
umuhimu
Kwa wewe unaitwa nani na jambo lako unafanya jambo gani? Hapo ndipo palipobeba mambo makubwa kabisa. Mimi nikwambie kwa namba za kupiga pia moja kwa moja, simu ya kawaida unaweza kutumia namba hizo unazoziona hapo, ambazo piga simu mara moja uweze kupokelewa na mambo yaweze kuwa katika hali kwa bora. Kwa shida ya aina yoyote unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Dr. Yusuf Diwan Al-Ghazali, umetueleza kunako umuhimu pamoja na uzito wa bismillah.
Yalla yalla, Sahih.
Sasa tunaomba kujua hii bismillah imekaaje taratibu gani ili tuweze kujua huo uzito na umuhimu wake.
katika Tuna maneno tunasema, fahadhihi alkalimatu alarba'u anzalaha Allahu ta'ala litakuna shifaan wa rahmatan likulli mu'minin radiya billahi rabban wa bilislami dinan wa bilqur'ani imaman wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Bila shaka tunasema haya maneno manne kwa maana bismillahir rahmanir rahim anzalaha Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha maneno hayo manne. Kwa sababu gani? Litakuna shifaan, kwanza yawe kuwa ni ponyo. Na hapa ndio penye maarifa, ni namna gani mtu anaweza kuibadili bismillahi kutoka kuwa bismillahi na ije iwe dawa. Hili ndio jambo la msingi ambalo katika darsa zetu zinazoendelea tutakuja kuwaelekeza vizuri watu waweze kujua bismillahi ili itoke kuwa bismillahi hiyo unayoijua hapo na unaisoma kila siku ikiwezekana, basi ndio ambayo unaweza kuibadili kutoka kuwa bismillahi kwa kusomwa na ikabadilika kuwa dawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama jinsi ambavyo bila shaka chakula unapokiweka katika mwili wako kikaliwa kile chakula, mwili unachofanya ni kudivert au kupokea, kunyonya vile ambavyo vinavyohitajika ili vije kuwa ni afya na lishe katika mwili wako, na visivyohitajika viachwe. Ndivyo ilivyo katika taratibu hizi nazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hili darsa watu wengi sana limewapiga chenga. Lakini kadhalika wa rahma, na ni wakati gani bismillahir rahmanir rahim inawezekana ikawa ni rahma? Ni wakati gani au kwa mtindo gani inafanywaje kuwa ni rahma? Tukizungumza rahma, maana yake kuna watu wanagombana sana majumbani kwao, yeye na mkewe vurugu mtindo mmoja, furaha hakuna. Bismillahi inafanywa kwa utaratibu gani ili kuondosha hii mizozo na kutengeneza rahma, kwa maana kuhurumiana baina ya mke na mume na mfano wa hayo. Kuna watu wamekimbiwa na wake zao, kuna watu wamekimbiwa na waume zao, lakini bismillah inafanywaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili mambo yaweze kukaa katika hali ambayo ilikuwa bora. Na hii itakuwa likulli mu'minin Radhiya billahi rabban, kwa muumini yoyote ambaye aliyomridhia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye mola wake, wa bil islami dinan, na alioridhia Uislamu ikawa ndiyo dini yake, wa bil qurani imaman, na yule ambaye ameiridhia Quran kuwa ndiyo katiba yake inayomuongoza katika kuyaendea na kuyafikia mafanikio yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan wa rasula, na kwa ambaye amemridhia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ni nabii wa Allah na ndiyo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, al-akh Sheikh Hussein bin Diwani pamoja na ndugu yetu anayetufuatilia hapa, ndipo naanza kwenye utamu sasa wa Hizbullah, kile chama chenye cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi ni kutaka kuwafahamisha ndugu zangu wanaotutazama hivi sasa ya kwamba yani hii Qur'ani imebeba mambo makubwa mno. Kama watu wanatumia Qur'ani kwa manufaa, basi ni 2% katika 100%.
Allahu Akbar.
Na hata hiyo mbili ni asilimia nyingi pia. Yani watu kuitumia Qur'ani kwenye sifuri point point, naam.
kwenye sifuri na
Yani kwa watu kuitumia Qur'ani kupata manufaa, yani sijui hata wamekuwa katika hali za namna gani. Allah atunusuru kwa kweli, atupe maalumati na maarifa katika hali za namna hiyo.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Tunatazama vizuri, tunaona kwamba Qur'ani hii Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sahih.
Umeieleza vizuri kwamba ina uwezo kuwa ni rahma.
Sahih.
Lakini pia ina uwezo kuwa ni Ni ponyo.
shifa. Sahih.
Sasa kuibadilisha kutoka katika ponyo kubadilisha kuwa bismillah kuwa katika ponyo.
Sahih.
Inataka maarifa na watu wengi ndio wanachemka Wanaona uzito kuingia kujua nini na nini kifanyike ili ile bismillah ibadilike kuwa bismillah tu kusoma ije kuwa katika ponyo.
sana, sana hapo. Sahihi. Ni sawa na mtu amesoma katika ilmu alkimia, masala ya chemistry.
Naam.
Yani umesoma wewe unajua, yani ni mkemia. Unajua kwamba ukichanganya kitu fulani na kitu fulani, ukachanganya yani kemikali fulani na hii, kunazalika kitu fulani. Lakini ufanye wewe umekaa, wewe ni mkemia tu alafu umekaa hautendi. Yani maana yake sasa hii ilmu inakuwa haina kazi. Ili ilmu iwe na kazi, maana yake ni kuibadili kutoka kuwa ilmu iwe sasa pesa. Maana yake na kubadili ili iwe pesa, maana yake ni wewe kutenda kile unachojua kwa kuchanganya kemikali fulani na kemikali fulani izaliwe kitu fulani na tija kwako ipatikane biidhnillah subhanahu. Ndivyo ilivyo pia ndani ya Qur'ani, utaratibu ndio huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lau qumna biaddi hurufi kulli kalimatin, ndo naanza sasa ladha ya ile symbol za Hizbullah, chama cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema Tunatafuta zile alama na namna gani watu wanafanikiwa sana wanapojua habari kama hizi biidhnillah.
zile alama sasa.
Ndio hichi kitu ambacho nataka tuende nacho kwa hatua, mambo yaweze kwenda vizuri. Lau qumna biaddi hurufi kulli kalimatin, kama tutaanza kuhesabu harufi ya kila neno miongoni mwa maneno ambayo yanapatikana katika hii bismillah, kama kutibati fil Qur'ani, kama jinsi ambavyo ilivyoandikwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, fa innana najid, tutakuta hivi kalimatu bismi, neno hili bismi, adadu hurufiha, tutakuta idadi ya harufi zake ina harufi ngapi? Tatu. Lakini kadhalika hurufu kalimati Allah, lakini harufi zinazotengeneza neno Allah, adadu hurufiha, idadi ya harufi zake ni 4. Lakini hurufu kalimati Arrahman, harufi zinazotengeneza neno Arrahman, adadu hurufiha, idadi ya harufi zake ni 6. Hurufu kalimati Rahimi, lakini kadhalika na harufi ya neno linalosomeka Arrahim, adadu hurufiha, idadi ya harufi zake kadhalika ni 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba tuone mambo mazito. Alafu tutakwenda sambamba katika jina linalotengeneza Freemason, ndipo mtaona maajabu na mauzauza ya hali ya namna yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inna majmua hadhihi al-arqam, kwa maana ukijumlisha hizi namba, kwa maana 3 jumlisha 4 jumlisha 6 jumlisha 6, hisabu inakuja namba 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namba 19 ndio namba ya password ambayo ina uwezo wa kufanya chama cha shetani kikawa chini na wewe ukawa juu katika hali ya namna hiyo. Ukitaka kuangalia hilo, angalia Suratul Mujadila aya ya 19.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anasema inna hizba shaitani humul khasirun, hakika chama cha shetani hao ni wenye kupata nini?
Khasara.
Aya ya 19 hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Naona unaanza kushtuka sasa, unaanza kukaa sawa biidhnillah.
Kwa hiyo Allah anakipiga vita mapema
Mapema sana tena kwa lughatul arqam, lugha ya namba. Allah anakuambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kufaulu itambue Qur'ani harfiyan, lazima ujue Qur'ani nje ndani, ndio mambo yatakwenda vizuri. Unajua kuna watu wanahisi kuijua Qur'ani ni kujua kutafsiri, wanahisi kuijua Qur'ani ni kuweka irab, hii ni maf'ulun bihi, huyu ni naibul fa'ili na mfano wa hayo. Lakini kadhalika wengine wanajua Qur'ani ni kujawidi tu peke yake. Zote hizi ni ilmu ambazo zinafaa, lakini kadhalika twende na tadqiqi, tuzame katika siri asrari al-Qur'an, siri zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Hapo tutabaini mambo katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hesabu ya bismillah tumejumlisha tukapata namba 19. Twende sambamba sasa. Idha katabta tahta kulli kalimati adada hurufiha, ukiandika chini ya kila neno idadi ya harufi zake, kwa maana bismi ukaandika 3, Allahi ukaandika 4, Arrahmani ukaandika 6, Arrahimi ukaandika 6. Hisabu inakuja namba 6643 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana 6643? Tunasema wa idha qara'na al-adada alladhi yumathilu tasalsuli hurufi al-basmala kama huwa duna jum'ihi yasbahu 6643 biidhnillah, yani 6643.
Naam.
Kulla kalimatu al-basmala, maneno haya bismillah, nara bi anna ar-raqma thalatha, tumekwenda kwa kutazama namba 3, tunaweka chini ya bismi ambayo ina harufi 3.
3.
Allahi tukaweka chini yake namba 4 kwa sababu Allah ni jina lenye harufi ngapi? 4.
4.
Arrahmani tukaweka chini yake namba 6 kwa sababu Arrahmani ni jina lenye harufi 6, na Arrahimi tukaweka namba 6 kwa sababu ni jina lenye harufi namba 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo bismillahir rahmanir rahim imekamilika. Walakin ma huwa almizanu, hapa sasa penye maarifa, ni mizani gani? Mizani ambayo alladhi biwasitati nabditu aladada, ambapo kwa mizani hiyo tumeziandika hesabu hizi 6643. Tumeandika kwa mizani gani? Tunakusudia nini kuandika hesabu hizi kutoka katika bismillah? Liyabqa mahfudhan bi riayatillah. Hizi namba zimehifadhiwa naye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Allah subhanahu wa ta'ala amezihifadhi namba hizi kwa ulinzi wa hali ya juu sana, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo sasa Shekhe, mimi naomba nitie neno kidogo hapo.
Naam. Sahih.
Tunaona kwamba bismillah mpaka sasa inaundwa na namba za aina mbili tofauti.
Naam. Tayib. Sahih.
Tunaona namba 19, Tunaiona 6643.
9, sahih. 43. Sahihi kabisa.
Zote hizi ni asrari ziko ndani ya Bismillahir Rahmanir
Bismillah Rahim. Sahihi. Nakuja kutoa symbols hapa kwa alama fupi tu, alafu insha Allah tutaendelea pia katika episode ijayo. Hapo ndipo tutaweka madude ya maana, watu watafurahi biidhnillah. Tunasema wa innaha amaliyatul qismi ala raqmin muhaddadin au mudhaafati hadha arraqmi hadha aladad mudhaafati as-sab'a.
Allahu akbar.
Bila shaka tunasema kwa kuja hesabu hii 6643, hii ni katika vitu vinavyoitwa mudhaafati as-sab'a, kwa maana ni zile namba zilizoungana ungana kwa 7 7 7 7 7 7 katika hali za namna hiyo, ni mudhaafati rakmi namba 7, yani mudhaafa ya rakmu ya namba 7, kwa maana 6643 sawa sawa na 7 mara 949. Ni sawa sawa na 7 Mara 949 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Naona siri iliyokuwa nzito. Siri ya namba 7 Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka ndani ya Qur'an. Tena siri ya namba 7 Allah anaiweka ndani ya Bismillah. Siri ya namba 7 Allah ameiweka sirran mahfudhan, ni siri iliyohifadhiwa biidhnillah. Inna hizballahi humul ghalibun, chama cha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo chenye kufaulu. Hii namba 7 al-akh Sheikh Hussein bin Diwani ndiyo namba ambayo imebeba utajiri wote kwa anayetaka utajiri usio wa kishetani. Hapa pamebeba. Kwa yoyote ambaye yule anayetaka mafanikio yaliyo bora, hii namba 7 imebeba Hizbullahi humul ghalibun bila shaka, lakini imebeba mafanikio ya hali ya kila namna. Je, imebebaje na ipoje, kwa utaratibu gani, katika hali ya namna gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane episode ijayo, mazuri yanakuja mbele, furaha itatawala. Wasiliana nasi, makubwa yako mbele.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unasikia sara rasmi kwamba kumbe tumeona kwamba chama cha Freemason kinafahamika kwamba kinatumia namba 666 na huenda kuna namba nyingi sana huko mbele 66 na kuendelea, lakini wakachagua namba 3 tu wakaziweka hapo. Lakini pia tunaona kwamba na sisi pia kumbe alama ya Hizbullah ni namba 777 na kuendelea. Kwa hivyo ndugu yangu, kumbe namba hii 7 ndio asrari ambayo imewekwa kunako Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa wewe ambaye unataka kuwa star ulimwenguni kote, unaweza kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo ndani yake ipo namba 7. Tunalo swali tutaliacha kwake Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ambalo bila shaka kipindi kijacho tutaanzia hapo, ambalo swali mimi na wewe tunaofuatilia muda huu tunaliacha. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Tunaiona namba 777 7 ambayo bila shaka tunajua kwamba tunaamini kwamba itakuwa ina utajiri wa mali.
Yalla. Sahih. Sahih Mkubwa sana.
Una utajiri wa mali.
Naam.
Lakini pia namba hii 7 ina utajiri wa afya.
Sahih.
Namba hii 7 ina utajiri wa kumuinua mwanadamu.
Sahih.
Namba hii 7 ina utajiri wa nyanja zote ulimwenguni.
Sahih.
Swali langu kwako, namba 7 hii ipo katika utaratibu gani na inafanywa nini kwa kupita njia zipi ili tufikie katika yale mafanikio ya kufikia ile 777?
Mimi nimwambie ndugu mtazamaji atufuatilie episode ijayo, hapo ndipo tutapoanzia. Kuna ladha ya ajabu, patamu sana. Mtu akae na karatasi yake na kalamu yake aandike pointi za msingi. Tunakwenda kwa watu wengine biidhnillah
subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, ikiwa we una maradhi, mazonge yamekuzonga wewe, kadhalika afya yako mgogoro, una kesi, una mitihani, kila unapofanya jitihada ili uonekane katika jamii, we kila siku unazidi kuwa chini. Mimi nikwambie tu unaweza kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa WhatsApp duniani kote kwa namba hizo unazoziona hapo, hizo unazozisikia hapa ni namba ambazo muda wowote unampata tena Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mtafute muda huko WhatsApp ili uweze kuwasiliana naye moja kwa moja na bila kupepesa, utampata mahala popote duniani. Lakini pia tambua tu kwamba popote duniani anaweza kufika, isipokuwa lazima sharti za kufika ulipo zitekelezwe. Zikitekelezwa basi yeye hana shida, atakuja mahala popote kwa jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila kusahau kwa namba ambazo hapo unaweza ukatupigia kwa simu ya kawaida moja kwa moja na ukatupata.
Na ukapewa utaratibu wako, nini kinaweza kufanyika kwa taratibu gani, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kwamba wakati mwingine jambo linataka mfanyaji afike eneo la tukio. Maana yake kuna wakati mwingine jambo lako namna lilivyo linamhitaji Sayyidina Daktari Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali afike hapo kuona utaratibu wenye namna ulivyo, au kumuona mgonjwa mwenye namna alivyo na kumpata kwake. Tumia namba hizo sasa uweze kuwasiliana naye kwa WhatsApp moja kwa moja, ili muweze kuona namna gani anaweza kufika, au wewe unaweza kutoka uliko ukafika pale alipo, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora. Mimi nikualike tu nikwambie kipindi hichi ambacho kiko mezani ni kipindi adhimu mno. Kumbuka tu kwamba ni kipindi ambacho kinabeba anwani ya chama kipi kina utajiri zaidi baina ya Hizbullah na Hizbu Sheitani, kwa maana ya Freemason. Ndio kipindi chetu ambacho tutakwenda nacho hapa, tutazama mambo makubwa kabisa. Unataka kufanikiwa, wasiliana nasi. Unataka kufikia malengo, wasiliana nasi. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.